Bado tupo kwenye red carpet na tumekutana na mmoja kati ya wasanii wakali. Ukizungumzia wasanii wanaofanya muziki wa bendi wakali, huwezi kuacha kumtaja Yamodo. Mambo vipi my brother?
Poa, ni aje?
Safi, kwema.
Naona full kupendeza, full pia.
Full kupendeza, unyama ni mwingi na wewe pia hujatoka kinyonge. Nimependa sana suti.
Hii tumekula kingwasuma zaidi. Si unajua watu wazima hapo tunawapigia vitu vya kitu uzima.
Noma sana Yamodo. Yamodo, napenda kufahamu leo katika tuzo hizi za Nyambago upo kwenye category yoyote au umekuja kusupport wasanii wenzako?
Hapana, mimi kwanza nashikilia mwimbaji bora wa bendi za Dodoma. Ndio mwimbaji bora wa Nyambago. Lakini kwa siku ya leo kategori yote si haipo, kwa hiyo tumekuja kusupport na kutoa burudani.
Embu wape kitu kimoja, wape melody fupi watu ambao hawamjui Yamodo kwamba ni msanii bora wa muziki wa bendi Dodoma. Embu tia kisauti kidogo ambaye mtu amjui Yamodo amfahamu leo Yamodo.
Maisha ya sasa Huseni Yamodo ni kama vile mtihani, unaweza feli ukafaulu, simkufuru Mungu. E mora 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 e. E mora mora mora.
Noma sana Yamodo.
Bala.
Unajisikiaje kufika katika tuzo hizi za Nyambago Yamodo?
Tunajivunia fahari yetu, ufalme wetu wa Dodoma ni hatua nzuri. Ukipewa sifa ya kufika sehemu kama hii, basi ni heshima kubwa sana. Mchango wako unaonekana na kazi yako inaonekana.
Yamodo bendi. Dodoma tunafahamu kuna bendi nyingi sana Dodoma, lakini Yamodo ni moja kati ya bendi pendwa, bendi ambazo zinafanya kazi kwa wiki zaidi hata ya kila siku. Niambie siri yako kubwa sana ni nini tofauti na bendi nyingine?
Ni uwezo wa kazi nzuri na sauti nzuri na kuishi na watu vizuri. Yaani ukiwa na kazi nzuri watu wote watakufuata tu. Lakini ukiwa na vitu vya ovyo ovyo hawezi kufuata. Kwa hiyo uwezo wa kazi nzuri, sauti nzuri, tungo nzuri, nyimbo nzuri, bendi nzuri. Kwa hiyo lazima uwe na uko busy kikazi. Lazima watu wakutafute, lazima tumfanye nao kazi.
Kuna watu wanasema kwamba Yamodo afungue message. Kuna baadhi ya wasanii wa Dodoma ambao wanatamani kuja kuimba kwenye Yamodo bendi, lakini Yamodo umekuwa ukiwatolea mlangoni. Hebu niambie kauli hiyo ipoje?
Hapana, mimi katika watu ambao nakuza vijana, kuna watu wanakuja wajue mziki kwenye bendi na wafundisha, wakipata mafanikio wanaondoka. Kuna ma DJs, ma DJ drum wao siku hizi wapiga drum, kuna waimbaji madogodogo na wakochi wengi tu. Kwa ambaye anayekuja ni muoga wa kazi wa muziki ya dance. Unajua kwa mtu mwingine akaimba kwenye CD, ukimleta kwenye live huku anaona unamtesa kesho yake aje. Lakini mimi milango iko wazi kabisa. Na kama kuna mtu anataka kuona, anataka kuja kujifunza, anataka kuwa na Yamodo Bendi, achukue namba yangu ya simu.
No, maafu kitu kimoja labda nilikuwa nataka nisahau, Yamodo ni msanii ambaye anaimba, anapiga drums, anapiga gita. Nataka nijue umewezaje kukechi vitu vyote kwa wakati mmoja Yamodo?
Kwanza niwafahamishe tu kwanza mimi ni mtoto wa mwanamuziki. Baba yangu ni mpiga solo anaitwa Mohamed Ikunji. Kwa hiyo ile gita nimeanza kulisikia tangia niko tumboni kwa mama mpaka natoka. Na pia kujiendeleza, pia kupenda kujifunza. Ndio maana nakuta najua kupiga drum, najua kuimba, najua kupiga gita.
Safi sana Yamodo, karibu sana ndani katika usiku huu wa Nyambago Awards.
Yeah, asante sana, tuko pamoja.
Maana bado tupo kwenye red carpet na tumekutana na wasanii wengine hapa. Mambo vipi?
Kama kaa nakwaje?
Kama kawa.
Safi safi da.
Naona mzuka mwingi.
Uhakika.
Kitu cha white mzee amedesign nani?
Da, oya design yangu mmoja hivi ndio amenifanikishia hivi kitu.
Noma sana. Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima? Umependeza sana.
Thank you.
Naitwa Edi, unaitwa nani?
Naitwa Maita P.
Okay. Mzee, leo ni tuzo za Nyambago Awards na nataka nijue upo kwenye kategori gani katika hizi tuzo?
Mimi nimekuja kumsindikiza baby hapa hivi, yeye yupo kwenye category ya msanii bora wa kike.
Ya, labda nirudi tena huku kwa mara nyingine. Katika kategori ya msanii bora wa kike kuna wasanii wengi pale. Niambie unawezaje kuwa tofauti na wasanii wengine na unaona kama unaweza ukapata nafasi ya kuchukua tuzo hii?
Yeah, nafasi naweza nikapata kwa sababu kazi zangu ni nzuri na mimi ni msanii ambaye nafanya juhudi katika kazi zangu sana. Kwa hiyo nikipata sawa, itakuwa ni haki yangu. Ila pia nikikosa bado ni mshindi.
Ya, ni mara yako ngapi unaingia katika tuzo hizi za Nyambago Awards?
Actually ni mara yangu ya kwanza.
For the first time.
Yes, and I'm very happy. Very.
Niambie utajisikiaje kama ukishinda tuzo hii?
Nitajisikia vizuri sana. Very, yani nitajisikia vizuri kwa sababu it's a big thing, ni big achievement kwangu. Yeah, wanaweza kaona kitu ni small ila kwangu ni very big.
Unawaambia nini wasanii wenzako ambao upo nao kwenye kategori moja ya msanii bora wa kike? Unawaambia nini sasa kabla hatujaingia ndani kujua mshindi ni nani?
Nawaambia kwamba sisi wote ambao tupo katika category ya best, I mean msanii bora wa kike, wote ni washindi. Yaani wote pale ni queens yani. Yeah, kwa hiyo atakayechukua atakuwa ka represent wenzake.
Na katika ngoma zako zote ni ngoma gani ambayo unaona mimi nyimbo inanipa tuzo? Yaani hii nyimbo mimi inanipa tuzo.
Utachezea.
Utachezea. Production kafanya nani?
Production tumefanya Free Fro, kafanya Chains, producer Chains. Yeah.
Ina video.
Yes, ina video.
Video kafanya Kijukuu.
Kafanya Kijukuu.
Bana, big up sana Kijukuu na Free Flow kwa ujumla. Karibu sana Nyambago.
Thank you.
Noma sana mzee baba.
Oe.
Bana, naona umependeza sana, shemeji kawaka. Karibuni sana Nyambago.
Nashukuru.
Noma sana, bibi anatarajia ushindi leo. Sijui wewe unatarajia nini juu yake?
Mimi mwenyewe namwombea ashinde kwa sababu anafanya mziki mzuri na hakuna rapper Dodoma ambaye anafanya kama yeye. Labda figisu figisu tu zitokee, lakini hata kazi zenyewe zinaeleza.
Noma sana, karibuni sana wazee. Haya.